Nataka tuongee kuhusu kitu inaitwa what is the gap between wealthy and poor? What is the gap between the wealthy and poor? Ni kwa sababu matajiri na maskini hatuchanganyikagi. Kuna kuanga na kamgawanyiko, si ndio? Hata kama alikuwa rafiki yako akaenda akakuwa kitajiri, unaonanga ni kama sasa kuna kamtaro hapa nini katikati, hamuongei vile mlikuwa mnaongea, hawezi kuja kwako vile anakuja. Kama tukiwa wasichana tulikuwa tunaenda mpaka tunalala. Sasa hiyo matresi yako anaona ni kama iko na kuguni, hana hiyo confidence ati anaweza kukuja kufanya nini, kulala kwako. Hawezi kutembelea kule ghetto sababu anaogopa wezi wanaweza kumpora zile pesa amefanya nini, amepata. Sasa ninauliza, hii mtaro inakuanga hawa ni matajiri na hawa ni maskini, inatengenezagwa na nini? Kwa nini ninauliza kuna mtaro? Kwa sababu sisi wote ni wanadamu. Ukiangalia tajiri hakuagi na mikono zaidi, hakuagi na miguu zaidi, hakuagi na macho zaidi, si ni ukweli? The only difference yenye ako nayo ni ya kwamba he is more wealthy than I am. Basi ni kwa nini kuko na nini na ule mgawanyiko? Hiyo ndio jambo tunaenda kujifundisha siku ya leo. Na nikwambie, it is a very simple thing yenye inatufanyanga tukue na gap or we are separated. Sisi na maskini tuko dunia mbili tofauti. Ni kitu kimoja tu ambacho huwa kinatutenganisha na kinaitwa mindset. Kinaitwa nini?
Mindset.
Mindset. Kwa sababu vile na leo nataka tufanye nini? Leo kuna kitu tutafanya very practically. Thank you. That is why I was looking for you. Leo ni kama umenitangulia kile nilikuwa nataka kufanya. Now, nataka ukuje sasa kwa hapa. Nataka tufikirie sisi wote pamoja. Hebu jifikirie wewe sasa, wewe ndio tajiri. Tiga gwĩciria ũrĩa rĩu wĩciragia ndirĩ iratũ, na rĩu nĩguo ndĩreciragia hĩndĩ ĩngĩ, sina nguo mzuri, nyumba yangu nikilinganisha, kagari kangu nikilinganisha, hii kanisa sasa ni mchanga na mabati nikilinganisha. Sasa sitaki kufikiria hivyo. Nataka kwa dakika chache fikiria kama tajiri. Na wĩcirie ta gĩtonga na ũikare position ya mũndũ ta wĩ mũtongu. Ko ũkire gũkũ wĩ gĩtonga, ũguo ũikarĩte nĩguo ũngĩikarĩte. Denmark, ũrũgamĩtie Prado haha nja, hebu kaa kama huyo tajiri. Hebu kaa kama huyo tajiri. Ko sawa. Haya, tutaenda another level. Tutaenda another level. Because I'm telling you the problem we have is only mindset. Mindset yetu. Na hii ndio ilikuwa shida ya wana wa Israeli. Because for 400 years or maybe tuseme 300 years, kwa sababu wakati Yusufu alikuwa uhai walikuwa sawa. Sikumbuki Yusufu alikufa akiwa na miaka mingapi. Tuseme around 100 or 120 walikuwa watu sawa. Walikuwa wanajua kubehave kama matajiri. Walikuwa ndio wenye Gosheni, ile shamba ilikuwa mzuri sana. Walikuwa ndio wenye mang'ombe yale mazuri sana. Walikuwa ndio wanatumikia, wengine wao walikuwa wanatumikia mfalme wa hiyo nchi. Because wakati Joseph alipeleka watu wao, aliambiwa na Farao, nichagulie wale wako na skills wanaweza kutumika katika ufalme, uniletee wakuwe nini watumishi wangu. So after Joseph died, kile kiliendelea kujengeka ndani yao ni mindset ya kwamba sisi ni watu nao. Na sasa hiyo ndio ilikuwa ngumu sana ya hawa Waisraeli kutoka Misri. It was the most difficult thing. Na nilikwambia ile sababu ilifanya Mungu alete mapigo 10 kwa wana wa Israeli haikuwa tu kwa sababu ya Farao, ilikuwa pia kwa sababu ya wana wa Israeli. Kwa sababu Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Abrahamu alikuwa amefutika katika nini? Katika mawazo yao. That mighty God, yule Mungu ambaye Abrahamu alikuwa anasema, kwa sababu umesema nikiwa kwa zaidi ya miaka, nikiwa katika huu uzee ninaweza Kupata mtoto nitakuamini, na anapata mtoto. They didn't have that mind of such a God. Ilikuwa imefanya nini? Imefutika. Kile kitu sasa kilikuwa kimejaa mawazo yao ni asubuhi askari wa Farao, toa hiyo nini? Hiyo kitu ina shout. Yeah. Ni askari wa nani? Askari wa Farao wakuje waamurishe mnafanya nini saa 2 mkiwa kwa nyumba, hamjaenda kutengeneza matofali. Kile kilikuwa kimejengeka ndani yao ni kukuja kukaguliwa, ametengeneza matofali ngapi? Kile kilikuwa kimejengeka ndani yao ni ya kwamba yule askari ni yule mbaya sana, na sijamaliza matofali atanitwanga. So that was their life. So what were they trying to do? Walikuwa wanatia bidii at least watulize ile hasira walikuwa nakaa chini ya nini? Chini yake. That was the mindset. Now there's something na nitawaambia, nilionyeshwa na Ann. Alinipigia simu saa 7 ya usiku. So for them to be able to come out of Egypt, God had to make them act that they are moving out. To act, yani wafanye kama drama. Walifanya hiyo drama aje? Waliambiwa mkusanye tuvirago twenu mweke kwa magunia. That was number one thing. Alafu wakaambiwa mfunge vizuri. Na wakaambiwa muweke kwa migo otuko. Waliweka mizigo ya kuondoka kesho leo kwa mgongo. Kitu kingine waliambiwa mchinje na mkule na mkule mumalize, so that msitoke hapo na njaa. Mkikinya hali ya mbele mwaje kuruta mieo tena mkumbuke kwenye mlitoka, mkule mshibe. So that nikiwaambia ni kuenda, hausemi viatu iko wapi, iko kwa miguu. By the way, hata viatu walivaa usiku, hawakuvaa asubuhi. So what were they doing? God was making them to change the mindset that had been built for over 300 years. Because every morning walijua ni kuamuka kwenda kutengeneza matofali, lakini wakiwa na mizigo mgongo, kwa mawazo yao walikuwa wanasema kesho asubuhi ni kushika njia. Tukitoka wapi? Tukitoka katika utumwa. Na hivyo ndivyo tunabadilishanga mindset. Now sasa nakuleta Kenya. Ann alinipigia usiku saa 7, sikumbuki ni saa ngapi. Kuna hao watu wanaitwa Hallelujah Challenge. Nao wakakuja wanafanya muziki wao. Ani Araragi, sasa hawa ndio wahubiri wake. Sasa alipokuwa anasikiliza, wakaambiana, the one who was conducting akasema, can you dance your miracle? Can you dance what? Your miracle. Kile umekuja, kile unasifu Bwana ili akupatie, sasa anza kudance, cheza nayo. Now there was a couple, hawakuwa na mtoto. Now what had they done? Walikuwa wametengeneza kagari. Hizi tugari tunawekangwa mtoto ndani, na wamenunua mashuka na wamenunua doli ngapi? Mbili. Sababu walikuwa wanataka nini? Wanataka watoto mapacha. Wakafanya nini? Wakafunga mtoto na shuka, wakalalisha kwa katanda. Wakafunga doli hiyo ingine, wakalalisha kwa nini? Kwa katanda, the other side. And then the father was pushing that kagari. Wakiendelea kufanya nini? Kudance. Ukikaribia unakuja upande wa mtoto, anakwambia please keep your distance. This is a baby. Usifinye nini? Niki mara yako jetekia. Usifinye nini mtoto wangu? Now those people, what were they doing? They were acting their miracle. I wonder whether they were the one who came the following year holding their babies. Were they the ones? You can't remember. Now, acha tuachane na hiyo. Mwingine alikuwa anataka kwenda ng'ambo. Na yeye kwanza hakuwa kwa hiyo challenge. Sasa alikuwa ametengeneza a fake passport. Wakati waliambiwa act your miracle, alichukua hiyo false Kwa runinga na akasema, "I am going to go outside this country." That one had come to give a testimony. They were now had gone na miracle ilitendeka. What am I talking about? You must act in order to change the poverty in your mind. Ni ufanye jambo la kutoa akili ya umasikini ndani yako. Ufanye jambo la kufanya nini? Na ndirenda twati practically ũmũthĩ. Ngwenda two sets of people. One set itakuwa mimi na Ben Mark. Ben Mark, tafuta mic. Tafuta mic. Now, what are we going to do? Ndĩrenda wĩke kĩũndũ kĩronania rĩu wĩna mbeca. Eh? Na wĩna ma project marathiĩ na mbere. Rĩu ndĩrenda wanjie gũkĩbomu thĩinĩ wa meciria maku, na kwahoteka rĩ, ũakti kĩrĩa wendaga, tondũ niĩ ngwakti kĩrĩa nyendaga. Ita ici igĩrĩ, ĩno nĩ wabici rĩu. Nataka to act, we must, nĩ ngũgũthomithia no ndũkamake. Kĩrĩu twambe twĩke drama. Ya hau gatagatĩ. Haya, Ben Mark, ikara hau, nĩ thimũ ngũkũhũrĩra. Nĩ thimũ, nĩ thimũ, nĩ thimũ. Hello.
Yes, hello.
Is that Ben Mark? The architecture?
Yes, it is. Yeah.
Yeah, I've been looking for you for a while. How are you doing?
That's amazing now, but
Yeah, please, I need some quotation for a building that I want you to set the architectural work for me.
All right, what plan do you have? Ama what are you looking for?
I have a plan to build a 5-storied house.
Yeah, that's amazing. Tuko na several plans we would love to have you look at.
Sorry?
We have several plans and designs we'd like to have you look at. Unaweza kuja kwa offices ama we send you some documents and then you choose, utuambie, we'll give you a quotation.
Yeah. Yeah, thank you so much. I also want you to do the costing. And just remember, I don't want a simple house.
Awesome.
Yeah, you have to install the modern equipment in it, and you have to make it wonderful. Thank you.
That's lovely. Let me remind you that we deal with opulence and luxury, so uko at the right place. Yeah, you're welcome.
Thank you so much. I'm waiting for you. Don't worry about the money.
Money haiko shida.
Yeah, I'm well loaded.
You're welcome.
Yeah, thank you. Thank you so much.
So have a beautiful day.
Have a wonderful day. Great. Ya nyũmba ya ngoroba cigana? Hallelujah. Nũ ũngĩ ũrenda kũati? Nani mwingine? Si nimeonyesha kwa mfano? Nũ ũrenda kuma thĩna-inĩ? Ah, kuja, kuja, kuja. Unataka ukiwa peke yako ama mkiwa wawili? Wapi na
Hello.
Yes, hello.
I'm asking, are you Ben?
Yes, Benmark.
Okay, I'm talking to the right person.
May I know who I'm talking to?
Okay, you deal with plots and the search?
Yes. You're at the right place.
I'm there in the right place.
Yes.
Okay, I'm looking for a plot. I don't know how you can advise me.
All right. Unatafuta wapi exactly? We deal with
Round town, town has to accept me. You know this is the capital. I have to be in the capital.
lazima. So we are clearing some place kwa CBD.
Uh-huh.
Unataka tao ndani.
Uh-huh.
Pia we have some place in the outskirts kama hapo Westlands.
Mm-hmm.
You tell me.
I want an acre.
Eka peke yake?
Yes, for a start, so that I can see how it's going to work for me.
Aha. All right.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Where exactly? Tuko na places mingi. Just mention.
Can we do Karen, Lavington, Hurlingham?
Yeah. Okay.
Do you have any around those places?
Awesome. Now, ziko now. The deal is, for now hatuuzi just an acre.
Yeah.
You can start with at least 10.
Uh-huh. Don't worry. If you have the 10 of them, I'm good to go.
Ziko.
Okay, let me have the costing, send it to me.
Ni sawa. I'll send you an invoice and then you can come to do a site visit.
Then,
Alafu utatuambia.
when am I Coming to visit any day.
Any day, Just tell us.
Tomorrow I'll be there.
Sasa, see you tomorrow.
Saa ingine nataka kufukuza maskini. Kama je, kuja hapa. Yaani saa ingine unataka kuweka boarding, nataka kuitisha vitu China. Manake unataka kuanza biashara ya simu, nataka kwenda ng'ambo, na wapatia tu ma advice. Tuko pamoja?
Hello. Hello.
Is that Denmark?
Denmark agencies.
I'm Frida from Kenya.
Oh, hi Frida.
I'm good.
How are you doing?
I'm good. I'm good.
Very nice. You're welcome to Kenya.
I'm gonna like to have one container of stock there in China.
Ah, all right.
How much will it cost?
Well, we do shipping.
Hmm?
Now, this month we have an offer.
Hmm.
If you ship around 5 containers, tunakupea na three-quarter the price instead of the full price. So,
Okay. I need that five containers of stock in China. I'm located in Kenya.
very nice. Uh-huh.
Yeah, money is not a problem.
Ni sasa karibu. I'll send you an invoice alafu shipping dates.
Thank you very much.
Sasa, you're welcome.
Nĩetia container yake. Haya, wa mwisho. Tũtirĩ tũrona mũthuri. Kaĩ mũrenda gũikara na thĩna nĩkĩ? Mũtikwenda narĩ kũhingũra mbucĩrĩ kana gĩthĩnjĩro? Wendagĩrie waia ni matumbĩ tondũ we ndarakĩmaka. Tuko sawa? Tumetosheka na hizo? Now let me tell you something. Do you know that is how mtu ako na pesa anakaaga? Sometimes they don't even have the money. It is the mentality. Hĩndĩ ĩmwe matikoragwo na mbeca magĩka atĩa, magĩka negotiation. Mekaga negotiation matarĩ ona kĩ. But because their mindset ĩmerĩte hakuna kitu haiwezekani, they can ask for anything, they can negotiate for anything, they can window shop anything. Money is not a problem. It is a mindset. Now, sasa wacha tuende pamoja. Sasa sisi shida yetu ni hii, na ni yetu sisi wote, ni Mungu atatusaidia. Kwa nini tuko na mindset ya umaskini? Ni kwa nini iko ndani yetu? Mindset ya umaskini imechukua muda mrefu sana kujengeka ndani yako, na ilianzia wakati ulizaliwa, kwa sababu the exposure, mahali ulizaliwa ulipata hakuna kila kitu chenye ulikuwa unafanya nini, unahitaji. Kulikuwa na upungufu. Wakati ulijua kuongea, ukiitisha wazazi wako, by the way, the mindset is so bad, kwa sababu hata wazazi wenye wako nazo walikuwa wana behave the same. Unaenda kwa mzazi wako unamwambia nataka 1 2 3, anakuongelesha vibaya sana. Mbeca nĩ kwenjwo cienjagwo ndirĩ. Wakati mwingine anakuambia hana. So in your mindset wewe ulijua kitu ya kwanza, mimi sifai kupatiwa pesa hata kama hii iko. So ikajengeka, I am not qualified to earn anything, to have anything, to be given anything, ama kukuja katika level fulani ya maisha. Sasa hiyo ndio mindset ambayo tumekuwa nayo. Now toka kwenye nyumbani, wale watu umekutana nao, because huwa tuna interact na wale watu ambao tumekaribiana kimaisha. Wale watu ulikuwa una interact nao wenye wako na kakitu, walikuwa wanakuonyesha nyinyi ni wale ambao hamwezi fika kiwango fulani. That was the information that was cast to you. They would define you from where you are born. Wazazi wako ni kina nani? Wako na nini? Wamesoma mpaka wapi? Wako na shamba? Wako na gari? Nyumba yao iko aje? Wanakulanga nini? Hata kuna mahali tulikuwa tunaenda, kuna chakula mzuri, lakini wewe sababu ya kwenye umetoka unapatiwa chakula ile nini mbaya, na unakula tu kwa sababu njaa inafanya nini? Inakusukuma. So hiyo bado inaendelea kukuweka katika ile hali He said, me I am poor. Hata kuna watu walikuwa wanatuita, you are poor. Me, I remember when I came from Rift Valley, nikakuja hapa Central. Some of them my relative waliniambia wasiwasi, na waliongea tu kwa roho safi, hawakujua wanasema kitu itaniumiza. Wakaniambia, ui, wewe ni yule mtoto wa baba yetu anaitwa Chege. My dad is called Chege. Kai, huwa tunawasikia habari zenyu ya kwamba nyinyi ni werevu shule, no aciari anyu ni athĩni. Goodness, I didn't know. Do you know sometimes you hear from other people the weight of the poverty you have? Ndio ithuĩ nĩ ithuĩ athĩni mũno in our family. I heard it from my relative. Ati my parents are very poor. It shocked me. I didn't know that. So a mindset was developed in me by the community, by where I was born. It has registered in my mind ya kwamba mimi ni nini? Ni maskini. Now, let me tell you, when you grow in an environment, especially harsh one, na baya, huwa unarespond na njia mbili. You can decide to be so angry, ukasirikie hiyo hali yenye umejipata ndani yake, na ni harsh na ni mbaya, na kuamua I am the last person mwenye ataonja hii maisha. Kuanzia mimi kuendelea, mambo itakuwa nini? Tofauti. Or you allow yourself, ujiruhusu kukuwa weakened, kukuwa mdhaifu na kukosa nguvu, na kusema nimekubaliana na vile hali ilivyo. Hawa ni sisi na sisi ni hawa. Those are the only two things you can do. Either ukubaliane na vile hali ilivyo, ya kwamba the way you are described, the way you know yourself, ama ukasirike sana na useme I have to do what it takes to change this lifestyle. One billionaire alikuwa anaulizwa swali, akaulizwa ilikuwaje ukakuwa this great billionaire na tunajua wewe ni mtoto wa maskini? Alisema ni kwa sababu if I'm not born by a billionaire, a billionaire has to come out of me. Angĩkorwo ndiciarĩtwo nĩ gĩtonga, gĩtonga gĩgũkiuma thĩinĩ wakwa. Na ndĩramwĩra ũũ, ngũrora mwena ũrĩkũ? Niĩ ndagĩtarĩ Njũke haha ndahota kũrora ndirikanie. Rĩu kuga atĩrĩrĩ, now we are working about our mindset. Now, sasa nataka nikuulize, where are you between the two? Hali yako yenye inakudefine right now, are you so weak ya kwamba umeikubalia, umekubali wewe ni mdhaifu hivi kwamba hiyo hali wacha tu ikae? Umekubali, umefika mwisho, umefanya kila kitu kinachoweza fanywa na mwanadamu kama mimi, na ni kama ninaona hii hali yangu haitawahi badilika. Are you in that side? Ni wewe ninauliza, uko upande gani? Or are you so angry vile ulilewa, vile watoto vile ulipata kwenu nyumbani, na vile umekuwa na zile shida umekuwa hata sasa bado zinakuandama? Are you mad about it? Are you mad? Because if you are not mad, you are comfortable. Stay in that situation. Nobody is going to pull you out of it. Na nilikwambia unaweza kukaa mahali uzoee. Ona Jesu akwĩra oya gĩkondoro umagare, ũkamũria atĩa? Nani atanisaidia? Because according to you, I better sit on the godoro. Sababu nimeizoea for the last 38 years. Hii godoro yangu ndio inanipatiaga comfort.
Or are you going to demand and say, surely I have to see things change in my life? I have to see things change in my life. That is about mindset. Nĩ ndakwĩra okorwo nĩ kũheo mũthĩni. Si nimewahi niwaambia mama yangu kuna siku moja alinunua kisuruali akidhani ni skirt. That is the only money she had. That's the only money she had. Na hata pesa ya kupelekea fundi akatarisha na nĩ mũtumia mũkũrũ ta niĩ. Gĩthuruarĩ agekĩra kagera mbere ya thukuru. Wanaimba kawimbo, shosho kisuruali. Oh! Because my mother had set her mind. I tell you she had. Because she was telling us, muthome, wĩra wanyu nĩ gũthoma, na niĩ ndĩna mbia. By the way, alikuwa anatuambia ako na pesa. Ui Ngai. Ukiangalia mwenye anasema ako na pesa, rĩu ũmũthĩ nĩ ithuĩ ona tũtiũĩ ndarĩ mbia. Saizi ndio tunalinganishanga. Because she would tell us, I have given you only one job. Usome. Ukimaliza masomo ya Kenya, utake kwenda ng'ambo, bado nitalipa. Na tũgagĩthoma. Tondũ mbeca gwitũ ti thĩ. It is mindset and it came to be. It came to be in my family. We nĩwe ũgũcenjia gwaku. Wenda. Amen. Because there are people, kwanza some parents, I just feel like beating them. And thĩna hanaga tarenda iguĩrwo tha nĩ mwana. Nataka mtoto akuhurumie. Mtoto akikuitisha chakula, unamuongelesha. Kwani unadhani natoanga wapi chakula? Kwa nini mnakula kama nguruwe? Unaenda aliye take. Kama ako teenager lazima akule. Sisi mama yetu alikuwa anatupigia anatuwekea kwa kasufuria. Twatharana tondu wa kũhũta gatwe. Citithirĩte thaburia. Na nĩ irio ũguo bũgũtharĩ. No tũkũria tukĩragwo kwĩna ingĩ. Usiruhusu mtoto wako aone wewe ni maskini. Build confidence in that baby. Ona atumia tene matiagĩtherũkagia cienje cia marigũ. Kera ciana, ngojeni chakula inaiva. Ngojeni chakula inaiva. Ngojeni chakula ine. Kiana gĩgacũnga. Rũcinĩ ũgokĩra kĩhũtĩte gĩkĩrutaga mĩeo, unamuuliza, kwa nini ulilala ukawacha chakula haijaiva? To encourage that kid. Because you cannot allow your hope to go. So, kwa sababu utamaliza watoto wako. Are we together? So, it is upon me to change my mindset. Na utaichange na kufikiria kwenye unaenda, sio kwenye unato. The house that was, kuna mwimbaji mmoja aliimba na amenifurahisha sana. Marauga atiriri, kũrĩa aciari akwa matakinyire, kwenye wazazi wangu hawakufika, sasa mimi huko ndio ninafika na nipite. Onawe no mũhaka ũndĩkirĩe. Baba witũ arĩ na mũithikiri. That's the only thing he could afford. Rĩu niĩ gwakwa ndingĩenda mũithikiri. Kwa nini? Because kwenye baba yangu hakufika, lazima nilipe juu yake. Na wewe pia lazima uamue, I have to rise above where I am today. Now, let me go now to the other thing, sababu niko karibu kumaliza. I'm talking about mindset. Now, why should you change your mindset as a child of God? Kwa nini ni lazima ubadilishe mindset ya umasikini na uvae mindset ya tajiri? Na sio tu kuvaa, ni kufanya mpaka yale mambo yatakupeleka ukue kile unawaza kwa mawazo yako. Ni kwa nini? Why should you change according to the Bible? Number one reason, lazima ubadilishe your mindset ni kwa sababu God wants you wealthy. Mungu anakutaka ukiwa wealthy, ukiwa na material things, ukiwa na pesa, ukiwa na kila kitu. That is how God wants you. That is your default from creation. So hii ingine ni ya kuiga. Kukosa ni kuiga, unaiga tabia ambayo sio ya kwenyu, especially kama wewe ni mtoto wa Mungu. So when you stay poor, you are disobeying the default Yenye baba yako amekutengenezea. Why am I saying this? Read the Bible in the book of Genesis. Uko na Biblia, teacher? Fungua haraka. Genesis chapter 1, usome verse 29 and 20. Na we mwalimu wa mahoya, fungua Deuteronomy 15:4. Deuteronomy 15:4. Ni nani atafungua Matthew 5:5? Aha, Iroko ufungue Matthew 5:5. God want you wealthy. Uguo niguo Ngai akwendaga. God want you to have the material things. Paulo akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso akasema, ninaomba haya macho yenu yafunguke, muone ule utajiri mlio nao ndani ya hii imani. Na akasema tuko na utajiri wa kiroho na utajiri wa kawaida. They are combined together. So it was not the plan of God. Tuihũrwo roho aitĩkagĩrĩre, twaragie na thiomi, tũcithiomorage na tũtirĩ kĩndũ mũhuko. That was not the plan of God. God want me to have balanced life. That is what I told you the other day. I have to have balanced life. I am well spiritually, yet I am loaded materially and financially. Tusomee nini Genesis.
Mwanzo sura yake ni ya kwanza mstari wa 29. Inasema, kisha Mungu akasema, tazama, nawapeni kila mmea duniani uzao mbegu na kila mti uzao matunda yenye mbegu. Mbegu zao au matunda yao yatakuwa chakula chenu. Nao wanyama wote duniani, ndege wote wa angani, viumbe vyote vitambavyo, naam, kila kiumbe chenye uhai, chakula chao itakuwa majani yote ya mimea. Ikiwa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya kuwa ni chema kabisa. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Biblia imesema nini? Mungu akaongea na Adamu na akawaambia, na wapeni kila mti, kila mtu wa matunda, kila mtu wa kawaida. Mpaka kuna mahali amesema nimewapatia mpaka samaki wenye wako katika nini? Katika mto. Mpaka hiyo Biblia ukisoma hapo juu kidogo, hapo chapter 3, utapata ile shamba Mungu alikuwa amewatengenezea. Ilikuwa na mito minne yenye ilikuwa inamwagia maji kwa hiyo shamba yao ya matunda. Na Biblia inasema Mungu alikuwa ameficha dhahabu na fedha katika hiyo mita. Why did God had to give them if he wanted them poor? Ni kwa nini? Ni kwa sababu the default, Mungu alikuwa anataka mtu wake akuwe na kila kitu cha kufanya maisha yake rahisi, cha kumpatia furaha, cha kumpatia pumziko. That is why he had created all those things. Na akaongea na yeye. So that unajua ukipata kitu kwa meza unaweza kufikiria sio yako. So God spoke to Adam. Akamwambia hii vitu naona sio ya elephant. Hii dhahabu nimeweka kwa shamba sio ya kangaroo. Because you are other creation, si ni kweli? These are yours. I have given them to you. What does that tell you? God wants you well loaded. Ũguo nĩguo Ngai endaga. Koguo akorwo nĩ wendaga kũhingia wendo wa Ngai, na nĩguo ũrĩraga maithori maingĩ ũkĩmwĩra Ngai, ndahoya hote gwĩka wendo waku, wendo wake amwe nĩ ũtonge ta gathia. Korwo gathia nĩ kĩndũ. Ũtonge ũmĩkĩrie gathia ĩyo ĩtagwo nĩ ndogo. Are we together? Yes, that is number one will of God. I'm telling you the truth. Let us read the other scripture.
Deuteronomy 15 verse 4 says, however, there need be no poor people among you.
Waigua nĩ mwaingatwo itũũra. Mumefukuzwa, maskini wote wamefukuzwa. Hebu rudia tena.
However, there need be no poor people among.
However, there need be no poor people among you.
For the land the Lord your God is giving you to possess as inheritance, he will richly bless you.
Woo, Ngai Ni mimi nimeandika, lakini ni Mungu alisema, na ni Mungu anasema. Icio na tira tugaga atĩ Paulo akĩandĩka. Hapana, huyu ni Mungu ananena. Na aramera atĩrĩrĩ, Aisiraeli aya si nimewatoa katika nchi ya utumwa, na mimi nimefanyika Mungu wenu, na nyinyi ni wana wangu. Wacha nisione maskini mmoja katikati yenu. By the way, do you know poor people are not given names in the Bible, even when they do good? Mundu muthĩni ona angĩka wega. The Bible talks of a certain poor person aliokoa jiji moja lilikuwa linaenda kuvamiwa, akapeana advice what they are going to do. His name is not written. Eragwo a certain poor man. Kwa hivyo marĩtwa gwĩciria ona marĩtwa matuthomaga Bibilia, hakuna watu walikuwa maskini. Na imagine umejiita jina moja lenye limeandikwa kwa Biblia na wewe ni maskini. Unajua unaharibu hata hiyo jina. So the Bible is saying very clearly, there need be no poor people amidst you, amidst the children of God. So why are we here in the house of God, calling ourselves children of God, yet we are known as poor people? We are breaking a certain law. Kuna amri tunavunja basi. Tusomee hiyo ya mwisho. Ni nani anatusomea ya mwisho? Tutoke hapo niwapie kitu ya pili. Hiyo na mwathakarira no ngũmũhe ũhoro ũyũ. Hii maneno lazima niwapatie, niandikie. Tusomee.
Heri wenye upole, maana watarithi nchi.
Heri wenye upole, maana watafanya nini? Imagine. Heri wenye upole, maana watarithi nini? Nchi. Sio mbingu. Sio mbingu. Hapana, wachana na hizo dhahabu za mbinguni. Tuongee sasa za hapa duniani. Anasema mradi tu wewe ni mpole, na yule uliyepokea anaitwa mwanakondoo Yesu Kristo. Kwa hivyo lazima akutengeneze ukuwe mpole. Anakutengeneza ukuwe mpole kwa nini? So that you may inherit the earth. And no wonder the Bible says ati matunda marĩa mega ma bũrũri nĩ ma ciana ciake. All the good fruits, they are for his children. So this is why I'm telling you, if you have an opportunity which you might not have another time, it is now to decree and declare, decree and declare iria mũkoragwo nacio mũkĩringithagia matira. Leo ndio unafaa uongeshe dira mpaka itoge ndogo.
Amen.
Ukisema I decree and declare, I am rich, I am not poor.
Amen. Amen.
Yes. You decree and declare, I am building a house.
In the name of Jesus.
Hey, it is changing your mindset. Haya. No ti maũndũ ma kũhorera. Ũmarie ũhorerete. Rĩu gũkũ nĩkuo twĩgũrũkagia. Ũkegũrũkia nginya ũgaka gĩkari. Ta kĩngĩ kĩarĩ na mũtoria gĩtagwo Tonka. Onokorwo nĩ gĩtoĩ ũkũgũra, ũrehe gwaku wege ĩno nĩ ngari. Na ũkamĩtaga ngari yakwa. Kwĩgũrũkia, wĩtĩkio wĩna ũgũrũki nĩguo tũrabatara. I like one man. Rĩu ti rũgano. Is a man I know. Huyu man alichukia umaskini mpaka kitu ya kwanza hakuwahi taka kutembea na mtu maskini, especially hauna gari. Nawe ndarĩ arakinyiria magũrũ ta mbata, no ndarĩ, no ndangĩacerire nawe ndũrĩ ngari. Ndũrĩ ngari. Alikuwa anatembea na watu wako na magari. Sasa wanaenda mahali na Ngai nĩamũteithĩtie arĩ na kĩmwĩrĩ. Unajua kuna miili inaonyeshaga tu pesa. Kimwili chake kilikuwa sawa. Sasa akiwa katikati yao akisimama, alikuwa anafanana nao. So wakienda mahali waingie, wanakula, wanafanya nini? Alafu si saa ya kuondoka inafika. He would always walk fast. Anatoka nje haraka. Akitoka nje anaenda kwenye magari zimepakiwa. Alafu anatoa kitu kwa mfuko.
Inakaa kama remote. Akorotithia ngari. Sasa kwenye magari zimepakwa ana nini? Anaonyesha remote kama anafungua gari yake. Alafu anapitia katikati ya hizo gari, anatokea ule upande. So the other rich people will not know kama ni gari yake amefungua na ameondoka nayo. Why was he doing that? To decree and declare. It is only for a short time that I'm walking with feet. Very soon remote itakuwa kwa mfuko na nitakuwa nikifungua gari yangu. Bwana asifiwe. Ni wĩgũrũkie nginya ũgũre kanyamũ getagwo gaka gathambagia kĩrĩa gĩcicio kĩa ngari. Naona kanyamũ keho gakoragwo petrol station. Kuna mzee mmoja alinunua hiyo kamuti kanakuwaga petrol station, ukisimama watu wanakuja wanakuoshea kio. Alienda kwa duka akanunua, kasema sasa kile kimebakia ni gari. Kitu ya kuosha kio niko na nini? I tell you, you have to act in faith to obey the command of God, because God doesn't want you poor. Believe you me, God doesn't want you poor. Rĩmwe tuonaga gũkorwo tũrĩ athĩni ta kũratũrehe kũiguĩrwo tha. Unaona ile hali nikijionyesha niko na mpaka wakati tuko na kitu tunakaa ni kama bado tuko maskini because of two reasons. Number one, unaogopa watu wasikuombe. Kama sisi Wakikuyu tuko na shida hiyo. Na nilisikia tukichekelewa na Wajaluo, wakatuuliza, nyinyi mnakuwaga na vichwa mzuri, unajenga ghorofa ya mawe, ghorofa tano tena ndatia quotation, lakini nyumba yako yenye unakaa na unakaa miaka 5 ni ya mabati. No ni wakeire Jaluo. Ndarehe ukabila huo. Because Wajaluo wanawapenda sana. Wanajipenda. Ujenge nyumba mzuri, yeye ndiye atakuwa wa kwanza kuingia. Because they love themselves. Ithu Agĩkũyũ tuikara. Hata kuna jamaa mmoja alienda kwa plot yake, walikuwa wamepiga simu, maji imeharibika, kimuthee kĩene gĩgĩũka ploti, kimevaa ki-t-shirt na kimevaa kinyasa na kimevaa akara maviatu, akagonga kwa geti. Tena ti mwenye anafungua ni Mosmart. Akamuuliza, ni wewe umetuma kutengeneza maji? Ona ndaugire ũndũ ũngĩ, augire, ni mimi nimetumwa. And he is the owner. No wonder matigaga indo ciao bengi cikĩrĩo nĩ bengi, ciana ciao igĩthĩnĩka. And that is why even our children tunapatiwa mali because of our poor mindset. We cannot be able to pass on. Kwa sababu ukishika unaonaga wewe ndio mwisho. Wĩra waku rĩu nĩ kũrira, nĩ kũrira, nĩ kũrira. Niwe wacimani na niwe mwene. So ujipatie ofisi moja, uajiri hiyo ingine mtu mwingine. Nikwĩraga ngari cia goro Gĩthũngũri, mtu alikuwa anatoboa nyumba ya mawe. Rĩu maũndũ maumire kũ? Anatoboa nyumba ya mawe, anafunga nyororo nje. Tene nĩgetha mũici oka kũiya ngari aigue Ngai. Ndangĩkuma toro, aroraga ategete kana nyororo ĩyo nĩ ĩkũinaina. Aume na banga. Korage mũici. Na ukiuliwa, sio gari ita nini? You know, by the way, ukitaka kufurahia utajiri, because kuna utajiri mwingine mimi siwezi taka. Utajiri wa stress. Ndũngĩrĩa wega. Ndũngĩikara wĩthambe wega, wĩkĩre nguo njega. Siku ingine uende Magadi, uende gwĩtagwo atĩa na gũkũ kĩanda, Dubai. Na ndwathiĩ kũgũra kĩndũ, umeenda kukula mali yako. Waingĩra ndege na warĩha ngiri cirĩhagwo cigana? Ngiri 60. Thate gũthiĩ na gũcoka thate. Na wĩna bota cia gũkoma mĩkawa na kũrĩa indo iria irĩagwo kũu na kũgũra tũindo twa gũka natuo 100,000. Rĩu mũkũigua igana mũkauga Ngai 100. 100 nimalize kwa raha. Hey. Ukitaka by the way kupewa, tumia pesa vizuri. Watu wengine wananyimwa sababu hata wanajinyima wenyewe. Ni zako na unajinyima. Kuna tajiri mmoja nilikuwa nasikia mahali ame own like a whole estate. Maplot zake zote ni zake. No ndĩrenda gũkwĩra huyo mzee Mke wake akipiga githeri, alikuwa na kigoti kiko na mfuko, anaweka githeri kwa mfuko nigetha ndagathiĩ na kũu atuĩke atĩrĩrĩ, anjie kũhũta ikĩre mũkawa alipe shilingi 200 akule chakula. Kwa hivyo githeri iko kwa mfuko, anaenda akitoa, anaenda akitoa, anaenda akitoa githeri kia mbembe na mboco, ona itigĩkarange tondu unajua kikikarangwo huwezi ukaweka kwa mfuko, si ndio? Roho ya umasikini, roho ya umasikini by the way, imalizagwi na kukua na mali. Inamalizikanga mapema kwa wewe kujisetia, I am not poor, I am rich. When you set it that way, it starts reflecting. Ona andũ makĩanjagia gũgwĩta na nĩwagĩire mbia, matiga gũcenjia rĩmbo anjĩri nĩwagĩire mbia kau gathithi ai tiguo ũrarĩ mwaka ũcio ũngĩ.
Yes.
Ndui ciande wakikwambia hivyo, inua mabega. Mbia icio rĩ, mbia no harĩa itangĩtinda ngĩgĩtangatha, no citirĩ mbia ndĩ nacio. Ndĩ nacio. Ujiambie hivyo. Bwana tusaidie.
Amen.
Niko karibu kumaliza. Hiyo ingine iko katika kitabu cha Isaya 45 verse 3, ifunguliwe na mtu, na Nehemiah 5:17 to 18. Isaya 45 verse 3. Teacher, tusomee hiyo. Mama Ian, tusomee Nehemiah 5:17 and 18. Point number 2, tunapoendelea kufunguliwa. Why must we be wealthy? Especially we born of God. Lazima, kwa nini ni lazima tukue na mali na utajiri? Na niĩ ndĩraria utajiri wa kiroho. Munyite wega. Leo mimi siongelei mambo ya kiroho, naongea utajiri wa mali ya dunia. Mali uria mundu aikaraga ukauga mundu ucio na kabeca. Tonge nyina wa kĩiru erĩga gũkua nĩ ngari akaigua tarĩ ndege ĩmũkuĩte. Anauliza God, hata hii inapelekaga na ni mũtumia ũguo tani. Ako na gari unakaa iko sijui na mataa zingine zinawaka kule mbele, kule chini zinatoa what? Citwarithagio no andũ mena magũrũ merĩ, maniũrũ merĩ, maitho merĩ. Ũguo nĩguo icio nĩcio ndĩraria.
Amen.
Hizo ndizo vitu ninafanya nini? Ninaongelelea. Now, why must we be rich? Tusome, ni kwa sababu wealth is the only mean which will fulfill God's purpose on earth. It is through wealth. It is through having finances, through having material things. Hii injili yenye inawaka sana ndani yetu tutaweza kuhitimisha katika hii dunia. Kile kipawa umepatiwa na Mungu, ile talanta umepatiwa na Mungu, ile injili unataka kupeleka dunia yote, you will not manage without wealth. So it is a means through which you will fulfill God's purpose here on earth. Tusomee hiyo Nehemiah.
Isaia 45 mstari wa 3 unasema, nitakupa hazina zilizofichwa gizani na mali iliyo mahali pasiri, upate kutambua kwamba mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, ninayekuita kwa jina lako.
Yeah. Yeah. Yes, amen. Now, imagine huyu ni mtu anaitwa Cyrus. Cyrus Mungu alikuwa anamuita na akampatia jukumu. So jukumu ndio purpose ya Mungu. Jukumu alilopatiwa ni nini? Ni kurudisha wana wa Israeli Yerusalemu na kuwasaidia kujenga nini? Kujenga hekalu la Mungu. Hiyo ndio nini? Jukumu. Now, number 2, sasa Mungu anamuongelesha. Amemwambia nini Teacher Elizabeth?
Nitakupa mali,
Aha, nitakupa kwa sababu nimekupea jukumu, sababu kuna kitu nataka utimize yenye nimeweka ndani yako, nitakupa nini? Nitakupa mali. Sio roho. Hao na ndaraheo roho. By the way, arĩ mũndũ ndarĩ wa Mũisiraeli. Koguo na ndarĩ na roho. Na ndirauga roho nĩ mũũru. We, roho nĩ mwega. Niĩ kwanza kuma ndaihũrio na roho nĩ njũĩ nĩ mwega. Roho nĩ mwega. No nĩgetha hote kũhingia purpose. Purpose ĩyo rĩu ĩkĩragwo thĩinĩ wakwa nĩ roho. Ndĩrenda kĩu kĩraheo Cyrus. Tagĩgwete rĩngĩ.
Mahali pasiri, mali iliyo mahali pasiri, Fichwa gizani.
Ngai we Mwathani. Unasikia vile anaambiwa? Koguo bengi cia Ngai cikoragwo nduma-inĩ. Ndikana nĩ ngoma ũiyaga akahitha nduma-inĩ. Sijui. Lakini Mungu anasema because I've given you some work to do. Number two thing I will do this. Nitakupatia mali na nitakupatia hazina zenye zimefichwa kwenye giza. Nitakupatia. Walificha, waliiba, wakaficha, wakachimba mashimo, wakaficha. Yaani ũndũ ũyũ kũrĩa kwanza kũrĩa mbeca ihingagĩrwo bengi. Toria njamba ci haha Thika ciĩrĩga gũtema mũtaro kuma ploti cikaingĩra rungu wa bengi. Unajua hawakuweza kutoa pesa, marutire thebũ. Walitoa hiyo kitu inawekangwa pesa, mathiĩ makohorere mbere, tondũ mbeca cigagwo kũndũ kũhithe mũno. No rĩu mũndũ ũrerwo Cyrus arerwo atĩrĩrĩ, usijali, hata utachimba hiyo shimo ukipitia ndani. Mimi Mungu nitakushika mkono nikupeleke kwenye hazina ziko na nifungue na nikwambie uchote zenye unataka ili utimize kusudi langu. Now, uko na kusudi la kimungu ndani yako. Why were you born? What have you discovered about yourself? Tulikuwa tunaulizwa na Alex akitufundisha kitu ambayo huwa tunasumbuka sana kujua ni kuhusu sisi, who are we? Mimi ni nani? Sio jina lako na kuuliza, sio kwenye unakaa, sio masomo yako, who are you? Because kuna kitu ambacho ndio wewe kulingana na Mungu chenye unafaa kutimiza kwa ajili ya Mungu. Na hiyo kitu hautaweza kuitimiza kama hauna pesa. Never. Ona cino nĩ injiri atĩa? Ĩnjinaga ndikomaga ũtukũ. Ũkabatara gakero gaka na gaka nĩ kũgũra tũgũraga. Si ni ukweli? Ũkabatara ngari ĩgũtware kũrĩa ũgũtwara roho kĩrĩa injiri ĩyo. Ũrabatara iratũ wĩkĩre ũthiĩ kũrĩa jua kali, ndũgĩthiĩ magũrũ matheri tuone nũ ũgũgũthikĩrĩria. Are we together? Tunahitaji mali kwa sababu kuna kusudi la Mungu liko ndani yetu. Tunahitaji mali kwa sababu hii kanisa tuko hapa tutimize purpose ya Mungu. Tujenge hii mabati inakaa pogothare itoke, tuweke floor mzuri. Do you know there are people hawezi kuingia hii kanisa? Hawezi. Ona tũngĩhunjia ta rĩu maigua, gatumia kau kahunjagia wega no kai kahunjagĩria handũ hahana atĩa, makahĩtũka. Hawezi ingia wakiangalia hii. Na tunahitaji kuwapeleka mbinguni. We must upgrade ourselves to cause them know this is the house of God and to cause them come and honor this house. Sio vile tunakaa. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninaambia my brother Alex tukikuja, kuna mhubiri wetu, and I think I admire the way he grows. The way he grows. Tunamuita Reverend Isaiah. Reverend Isaiah na ni mzee, nadhani sasa amefikisha miaka 70. Because 3 years ago tulienda graduation yake baada ya PhD. Imagine akiwa uzeeni wake, sababu anakaa vizuri. Jana tulikuwa naye nikasikia akikuwa recommended, arekirete kaunda suit. Unaigwera. Unaendelea ukijiongeza value tondu ena mbeca na ni muthomu, ni upgradete, ameji upgrade. Sasa kuna a space amepatiwa kwa redio, huwa anahubiri every Friday Kameme in the morning. Na yesterday he was telling us ameongezewa another space. Ati wakati Rusegojiri hayuko, he was told to be preaching there.
Yes. Glory be to God.
Rĩu niĩ ndahota gwĩciria ndĩ mũhunjia mwega kũmũkĩra, no nũ ũnjũĩ? Niĩ ndikĩrĩ wa gũkũ macinani. Nĩ ũrona ũrĩa mbeca ciĩkaga mũndũ? Rĩu ũcio tũrũgamanĩte nake nĩ mũheshimiwa. Kuna mambo tutaweza kufikia kwa sababu ya vile tuko kimali. Are we together? Lazima tu upgrade. Basi hiyo ingine tulikuwa tunasoma ni gani?
Nehemia 5,
18.
17 and 18.
Furthermore, 150 Jews and Prepared for me. And every 10 days, an abundant supply of wine of all kinds. In spite of all this, I never demanded the food allotted to the governor, because the demands were heavy on these people.
Aha. Huyu ni mtu mwingine alikuwa amepatiwa jukumu na Mungu ya kwenda kutengeneza ukuta. Ya kwanza ilikuwa ya kujenga hekalu, ikapatiwa Cyrus. Ya pili ilikuwa ya kujenga ukuta, ikapatiwa nani? Nehemia. Sasa anatangaza, na hapa alikuwa anakemea watu wenye walikuwa wanapokonya mali ya government. They were governors. Alikuwa anawatetesha na alikuwa anawaambia kila siku kuna watu 150 wanakulaga kwa meza yangu. Wanachinjiwa mbuzi wangapi? Kuna mabuzi wanachinjiwa. Wanachinjiwa mbuzi 6. Yeah? Wanachinjiwa dume moja. Oh, muthenya. Dume moja, nini ingine? Mbuzi 6 na kuku ni wangapi?
Kila baada ya siku.
Tajira. Rĩu rĩ, inyuĩ ndũmuoya Nehemia warĩrire akĩhoya. Huyo ndio tunajua. Mwenye alienda kwa mfalme, akalia, akapata kibali, akatumwa. He was loaded with wealth. Na by the way anasema hawa watu 150 ni Wayahudi, lakini kuna wengine walikuwa wanatoka kule na huku. Bado wanakula kwa hiyo meza for how many days? Wameambiwa
Kila baada ya siku 10.
mpaka kutoka wakati walianza kujenga ukuta mpaka walipomaliza. Rĩu rĩ, nĩ tũkiuge gũkũ no injili tũrahunjia na tũtirĩ kanyamũ, hatuna kitu. Hii injili hatutaipeleka mbali. Are we together? So the reason we must change our mindset. Na nĩkĩo ndakena mũno ndahoya ihoya rĩa coki ũmũthĩ, tondũ nyuma na kĩeha, Ngai anjokeria he gĩkeno. Rĩu ndĩna wĩtĩkio, ndĩrahoya mbia cia gwaka kanitha ĩno na nĩekũhe.
Yes.
Nĩekũhe mbia cia gwĩkĩra thingo ici, nĩekũhe mbia cia gwaka maũndũ mega kanitha ĩno, tondũ this is his purpose.
Yes.
He will give me. I will not compromise. Ndigũikara rĩngĩ na thĩna. Can you elevate your faith with me
Yes.
about your life and about this church? Amen.
Amen.
Niko jambo la mwisho sasa. Jambo la mwisho, why must we have our mindset changed? Iko katika Deuteronomy 8 verse 18. Tusomee. Kwa nini ni lazima? Kwa nini ni lazima? Kwa nini ni lazima tusiendelee kufikiria kama maskini na tuendelee kukiri sisi ni matajiri na tuendelee kufanya mambo ya kuleta ule utajiri? Why must we? Can you read that verse?
Tunasoma Kumbukumbu la Sheria ama Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18 unasema, kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu wenyu ndiye awapaye uwezo wa kupata utajiri.
Yeah. Yes.
Anafanya hivyo ili kuimarisha agano aliyofanya na babu zenyu mpaka leo.
Amen. Now, why must I? Ni kwa sababu Mungu ananiambia yeye ndiye anipae nguvu ya kupata mali. Amen.
Amen.
Tarũgamai na igũrũ. Rũgamai o ũguo, ĩno ngũhunjia mũrũgamĩte. Hii nitahubiri mkiwa mmesimama. Simameni tu. Kila mtu asimame. Tusimame, tusimame, tusimame juu. Hii nitahubiri tukiwa tumesimama kwa miguu yetu. Hii ndio ya mwisho. Tusimame tafadhali. Tuko pointi ya mwisho na tunaulizana ni kwa nini ni lazima Mungu atupatie atukue na mindset ya kutajirika. Ni kwa sababu sio kwa nguvu yetu. Amen. Mungu hatarajii utege rĩu etawe wĩ hinya ũigana atĩa Ngai? Na nĩwe ũgũtũheaga quotation gũkũ cia mamirioni. Ni kwa Anasema yeye ndiye hutupatia uweza wa kutengeneza mali. Yeye ndiye hutupatia uweza wa kufanya nini? Wa kutengeneza mali. Now what does that one mean? Ni lazima tu change mindset about our God. Kwa sababu sisi hufikiria mali hupatianwa kutoka kazi tunafanya. Mali hupatianwa kutoka dunia. Mali hupatianwa kutoka crooked ways. Lakini Mungu amesema nini? He is the one who gives us the strength to make wealth. Now hapa sitaki ubadilishe mindset yako kuhusu mali. Nataka ubadilishe mindset yako kuhusu Mungu. What does that one mean? He has ideas he can put in your mind ya kutengeneza mali. Bwana asifiwe sana. He has connection. There's one thing I like about Joshua Selman. Huwa anasema, oh, don't be deceived, oh, relationship can change your status.
Yes.
Relationships. God can connect you with somebody who is not hungry of money. He has a plenty of it, lakini hajui kuomba. Majini Ngai akuhe favor. Hoera mutumia ũcio agakũragia ma nĩkĩ ũrenda gũkũ gwakwa? Tondũ wĩna kĩndũ thĩinĩ waku. You are not poor. You are loaded. You are loaded. Jeni ũinĩre Ngai haha. Rũhwacuke andũ maume na gũkũ moke moke. Amwe megũka makwĩre Ngai, kĩu nĩ kĩheo wĩnakĩo. Ũkwenda kũruta mĩkanda rĩ, nitagharamia. We already have, but next, sijui kama next Sunday nĩngamuonia maũndũ marĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ ma gũthondeka ũtonga mũtheri on Sunday. But this time I want you to know God is the one who gives us strength. Na kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda wĩke, if it is God who gives us strength, who gives us uweza, nataka sasa uondoe mawazo yako kwenye unafanyanga kazi, kwa mwajiri wako, kwenye umeandikwa kazi. Toa mawazo yako sasa. Tell the Lord, the wealth I need, hii kazi huwezi nipatia. No. Hiwezi. We, matumbo ukwendia wake nyũmba. Ukwendia miaka igana mwana wa ithe witũ? Si ni miaka mingi sana. Ondoa mawazo yako kwa vile tunafanyanga katika hali za kiulimwengu kutengeneza mali. Tell the Lord, wewe ndio umesema upatiana uweza wa kutengeneza mali. Here I am. Sina hiyo uweza. Put it in me. Put it in me, I need it. Si ametuambia tuombe tutapatiwa. When did you ever pray for strength to make wealth? Have you ever prayed? Now this is the day now to pray. Tell the Lord, Ngai ndagũthaitha na kuomba Mungu, hii mikono yangu nataka itengeneze milioni, hii maisha yangu nataka itangamane na bilioni, sababu wewe ndio unapatiana uweza. Open my mind, I'm very thick. Hakiri ciakwa itũraga toro, thiũrũrũkaga gathiũrũrĩ. Ngĩciria haha nĩho ngũruta ũtonga. Open thickness. Erase thickness from me. Let me see clearly where you have put my wealth and connect me divinely. Nĩ tũtigei kũriraĩ na gũteithio nĩ thĩ, na nginya thĩ weteithagio nĩ Ngai witũ, na ithuĩ tũrathiĩ kũmĩhoya indo cia baba witũ tũtekũmenya nĩ ithuĩ twaheirwo dominion. We forget about ourselves. I want you to change the prayer you have been making. Don't pray for food. Don't pray for clothes. Tell God now, I need to know. I need that ability. I need that strength that I'm going to make wealth. Nĩ ndarega limitation. I refuse in the name of Jesus. Angĩkorwo Ngai nĩwe wauga ũguo, nĩ werire Isiraeli na ameraga ũguo matigetĩe, tondũ nĩ amanifestĩte ũtonga ũcio. Ameraga mũtigetĩe, to inyuĩ mũrarĩ ngombo mũthenya ũngĩ, to inyuĩ mũtarĩ ona gatwe tiga ndamũheire gwĩtĩkĩrĩka, mũgĩthiĩ mũgĩtia andũ a Egypt thahabu, mwarĩ na kĩ?
Nimewapatia ng'ombe, nimewapatia maziwa, nimewapatia mashamba, nimewapatia nini? I want you to remember, it is I who gives the strength. And why is God giving us the strength? Because of the covenant he made. Kama no muririkane ngianjia mafundisho maya unaweza kuketi. Nikianza haya mafundisho nilikwambia the way out to slavery is by the covenant God has made about us. Niliwaambia hiyo. So Ngai ndangĩgirĩrĩria. Because hata hapa mwambie, the reason I'm giving you this strength ni tondũ nĩ twarĩkanĩire na Ibrahimu. I made a covenant that in this land I will bless your offspring. I made a covenant. Na I cannot ndingiugũkwo ũrĩa ndaugire. I have the mandate now. Ihinda nĩ rĩkinyu. Njĩke ũguo nderire Ibrahimu. Ndĩmũrathime, mũtonge mũthereme. Our God is a blesser, brethren. We've been deceived for a long time. Tumekaliwa kwa muda mrefu. Kinya mahoya maitu tuhoyaga na guoya. Hata maombi tunaomba na kiuoga fulani. Hata kuna pesa huwezi taja mbele ya Mungu. Unaona kama utamstua. Unaona kama utamstua. Hata wakati mwingine ukiandika list ya mahitaji yako, kuna zingine uandikagi. I like the way Ann does it. Ann is the one who celebrates God as the Father. Ni ndikakenagira muno. Gaka kandikaga indo ciothe. Ingĩ nene ngoria Ann ko mwathani wona ĩno ta rĩu aranyonagia ngari ĩrĩa arauga. Nĩagĩrĩire kũmwĩra ĩyo nĩ ya 1 point. Ah, hii. Hata ikifika hapo 1.6, hii ndio nataka.